Sio ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako?
This is my wife.
Mayo. Sasa wewe huyu ni bibi yangu, hata huyu ni bibi yangu. Eh?
Aya.
Huyu hata pia huyu ni bibi yangu. Kumbe tuko kwa kampeni moja.
Welcome babe.
Ah, thanks.
Hapa ndio mahali nafanyia kazi.
Yaani mahali pazuri.
Huyo mjinga ameenda church, anajifanya church boy.
Oh.
Oh, usikae hapo.
Oh, nisikie hapa.
Kuja tuende huku kwa room.
Oh, that's good.
Usikae hapo.
Oh, sawa.
Yaani umeona hapo? Huyu mama atajua mimi kweli mimi ni church boy kweli. Church boy. Na kanisa kufanya nini hii ofisi? Kwa mrembo nayo kamechelewa. Abebo. Aswito. Oh, amechelewa sana, hataki kuja hapa. Welcome. Aingia. Bibi girl.
Yes.
Ai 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 ai. Songea songea huko. Hii nyumba yote ni yetu. Ai ai ai. Umeonekana. Ai bwana.
Na what's up?
Nakwambia wewe siwezi.
Bible inafanya nini hapa?
Bible.
Yes.
Yaani nimechapa lugha pale huko nikamwambia leo naenda kanisa siku ya kwanza mimi kwenda kanisa. Kaa babe, kaa babe.
Thank you.
Nikamwambia naenda kwa kanisa sasa inabidi nikuje na Bible juu unajua anga babe wewe maneno bwana. Wewe ndio unafanyanga nafanya kila kitu. Hata nitakuja kununua hii dunia juu ya maneno yako.
Ai, unanidanganya wewe.
Nishai kudanganya.
Wewe unaweza nunua dunia nzima.
Wewe sasa kama mimi kane naweza beba Bible nikuje nayo kwa ofisi na tukae na wewe na tukule karaha.
Na ni ukweli. Eh.
Sasa niambie babe, unaendeleaje by the way?
Yeah, not bad.
Yeah, you so good.
Yeah. Yeah.
That's good, that's good.
The words I missed, it's you.
Mimi nakupenda sana.
Yeah.
So wewe unaona na umeng'ara.
Hata yenye hata zing'ara nikienda na hiyo mahali.
For real.
Na ilikuwa tuende.
Just imagine, alafu unang'ara, unakuja kuniona na nguo zenye hata sija, by the way unanipenda. Si ndio?
Nakupenda but unajua hizi sasa unafai kuenda pale ununue nguo.
Tuchenjiza maneno ya makanisa, tuingize ile ya mabashi.
Eh, tuwachane nazo.
By the way ni fine. Alafu lazima itabidi nipige huyo mama Kiswahili.
Umwambie mnaenda ushirika mtamaliza siku 3.
Ushirika maliza siku 3.
Hiyo siku tatu ni hiyo siku tatu ni mimi na we.
Ai! Kameingia.
Ah.
Katakuwa kameingia nakwambia. Wa! Abebo. Sweet.
Yeah.
Wanaume si wameoza hii Kenya. Huyu naye ni nani na mnafanya nini na yeye?
Huyu ni mshirika.
Ati mshirika? Mnafanya na nini mna mshirika kwa hiyo kiti?
Sasa unaona ndio nilikuwa nakwambia huyu madam ako na shida ya masikio.
Na unafaa kukaa pale.
Alikuwa ni mshirika, tulikuja kufanya na yeye kazi huku, alafu tulikutana kwa barabara.
Una unanibeba ujinga, unanionanga tu kama matako yako wewe.
Ai, sio hivyo.
Hujai niheshimu.
Sio hivyo. Ni mshirika, nilimwambia hapa kwetu tuna nafasi pale kwa printer, hakuna mfanyakazi. So ndio nilikuwa namuelezea kwamba leo akuja aone ofisi venye inakuanga, eh?
Hebu niambie, leo ni siku ya kazi na wewe ndio unamwandika?
Ndio kitu nilikuwa namwambia kwamba, au umenipata nikikuwa nimekaa na yeye hapo, ndio venye nilikuwa namwambia kwamba leo si siku ya kazi ambapo hafai kukuja leo.
Ati unaniambia nyoho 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 makachie.
Ni nani anakohoa huko naye?
Huyo ni mtu wa cleaner alikuwa amekuja hapa kutafuta kazi. Sasa nimemwambia hapa kuna kazi juu kuna mwenye anafaa kupanguza hapa.
Mtu wa kilina.
Kuwe safi. Eh.
Hata pia mimi wacha itabidi nikuulize maswali ulikuwa unaniuliza hiyo. Leo ni siku ya kazi na wewe ndio unaandikanga. Ha?
Huyo tu ni mtu alikuja kutafuta kazi akanipata hapa nikifua. Sasa nikamwambia kazi iko juu hapa inafaa ikuwe safi. Si nilikuwa tu nimemuita, alikuwa anatafuta kazi.
Umemuita?
Sijamuita, amekuja hapa kabisa akanipata akitafuta kazi.
Niweza nimekuacha ukifua nguo kwa nyumba.
Ukuwa.
Mimi sioni poa.
Unafanya nini hapo?
Na hapa ni mpira. Hapa ndio ulikuja kuwatch. Hapa ndio ulikuja kuonea mpira.
Kwani niulize, mnajuana?
Si huyu ni bibi yangu?
Huyu ni bibi yako?
This is my wife.
Mayo. Sasa wewe huyu ni bibi yangu, sasa huyu ni bibi yangu.
Haya.
Huyu hata pia huyu ni bibi yangu. Kumbe tuko kwa kampeni moja.